Na nilitumia dawa hizo takriban miaka 16. Lakini kwa sasa nimeweza kuepukana na matumizi ya dawa hizo na nina miaka 12 ya usafi, kwa maana kwamba nimeweza kuishi bila kutumia dawa za kulevya kwa muda wa miaka 12 sasa. Nimepita katika mapito na changamoto nyingi sana katika kipindi hicho nilichokieleza hapo, ikiwemo kupoteza mahusiano baina ya wazazi, marafiki, lakini hata pia kufikia stage ya kuishi mitaani. Kwa maana hiyo ninazitambua vyema changamoto ya dawa za kulevya. Na kama inavyojulikana, dawa za kulevya ni kemikali ambazo zinapoingia katika mwili wa mtumiaji huharibu mfumo wa ubongo wa utendaji kazi na kumfanya mtu huyo kuwa na matendo, fikra, tabia na muonekano tofauti. So hata mimi pia niliweza kupitia hayo yote ninayoyasema na kuweza kupita katika hivyo ndani vyote. Na ndio sababu nikasema niliweza kutengana na marafiki, ndugu, jamaa na hata pia kupoteza mambo mengi sana. Kwa kifupi nikawa nimepoteza ndoto zangu, lakini kwa msaada wa kupata counseling kutoka kwa taasisi za kidini niliweza kurudi na kujitambua tena. Kitu kilichopelekea mimi kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya ni msukumo wa marafiki. Japokuwa dawa za kulevya kila mmoja huingia kutokana na sababu mbalimbali. Kuna wengine wanaingia kwa ajili ya mahusiano, lakini kuna wengine wanaingia tu kwa sababu ya msongo labda wa mawazo au kuondokewa na wapendwa wao, na wengine hata kufuata tu kuiga tabia labda seme labda za kimagharibi. Wakati ninaingia katika wimbi la dawa za kulevya nilikuwa na miaka 18 kwenda 19. Nilikuwa nipo shule, lakini sasa kutokana na kujiingiza katika matumizi ya dawa hizo nilijikuta hata sikuweza kuendelea na masomo. Nilikuwa nimeingia kidato cha pili na sikuweza kuendelea tena kwa sababu sasa nikaanza kuingia katika tabia ambazo hazikuwafurahisha wazazi, lakini hata mlezi ambao alikuwa akinilea kwa kipindi hicho hakuweza kuvumilia kwa sababu aliona anapoteza tu pesa na muda wake. Aina ya marafiki, kwanza nianzie kwenye swala la shule. Nilikuwa nipo katika shule ya boarding huko wilayani Kahama ikiitwa Igee. Lakini aina ya marafiki nilioanza kukutana nao, unajua kila mtaji au mtumiaji wa dawa za kulevya sio kwamba moja kwa moja ataanza na kutumia labda heroin. Mwanzo huanza kwa taratibu, anaweza kuanza kuvuta bangi, lakini mwisho wa siku atajikuta ile hamu ya bangi au kuizoea bangi, anakutana na marafiki wengine au makundi mengine, na ndio unabadilisha sasa matumizi na kuanza kujaribu vitu tofauti tofauti, na mwisho wa siku unajipata umeanza kutumia heroin. Na mimi ndio nilivyoanza hivyo. Nilikutana na marafiki katika masuala ya mpira, kwa sababu nilikuwa na kipaji pia cha mpira, na ndipo nilipoweza kujiingiza katika matumizi ya heroin. Nilianza kuvuta bangi na nilipokuwa chronic nikakutana na marafiki wengine ambao tulikuwa tukicheza nao mpira, na kwa bahati mbaya wao na wenyewe walikuwa wameshajiingiza katika matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Sasa ikawa ni rahisi kwangu mimi kuanza kutumia kwa sababu wao walikuwa wakinipatia kiasi ili kuweza kuchangamka kama kijana wao, kwa sababu nilikuwa nikicheza nao timu moja na wengine kama wafadhili, basi na mimi wananichukulia kama vile ni mchezaji wao, wananipatia kiasi, kingine nauza, kingine na nikaanza kutumia. Yaani mwanzo wakati ule nikisoma tatizo kubwa lilikuwa ni bangi. Lakini kutokana na kuwa nimesimamishwa masomo, Ndipo sasa nilipoweza kukutana na hawa ambao walikuwa wakifanya biashara ya drugs.
Walikusimamisha masomo kwa sababu ya waligundua unavuta bangi.
Ya waligundua ninatumia bangi na nilikuwa mkaidi.
Ah, okay.
Yes. Kwa sababu kama nilivyoeleza, matumizi ya dawa za kulevya yanaleta athari katika ubongo wa mtumiaji na kusababisha madhara hayo.
Mm.
Kwa maana hiyo na mimi kama mtumiaji niliyapata madhara hayo na ndio sababu zikaanza kunikuta hizo.
Ndoto yako ya shule ikaishia hapo.
Ndoto yangu ya shule ikaishia hapo, na sasa niliporudi hata mtaani huku nikajikuta ninategemea kitu kimoja tu katika maisha, yaani mpira. Kwa sababu nilijaliwa kidogo kuwa na kipaji. Kwa bahati mbaya kama nilivyoeleza, hao niliokuwa nikishiriki nao, wale viongozi walikuwa wanafanya biashara hiyo, na ndio sababu walikuwa wanaweza kudhamini hata hiyo timu yetu.
Mm. Timu yenu ilikuwa inaitwaje?
Timu yetu ilikuwa inaitwa Kirumba Stars. Ilikuwa ipo, yes, ilikuwa ipo Mwanza.
Okay, Kirumba Stars.
Na kwa Mwanza, eneo la Kirumba ndio eneo ambalo limeathirika zaidi kwa dawa za kulevya kuliko eneo lingine lolote. Ni eneo ambalo vijana wengi walipotea kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, na mmoja wapo nikawa ni mimi. Lakini pia namshukuru Mungu, baada ya kupita mapito yote hayo niliyoeleza, nilipata wake up call baada ya kukutana na wanaharakati, viongozi wa dini ambao walinifanyia counseling, na nikapata sasa ule mwamko wa kiroho kuweza kujitambua kwamba huku nilipokuwa sio mahali salama. Madhara makubwa niliyopata kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, cha kwanza ni kupoteza ndoto zangu ambazo nilikuwa nazo. Hilo ni la kwanza. Lakini pia mahusiano ni moja ya madhara ambayo niliyapata. Na kingine pia ni muda ambao ulipotea, kama nilivyokueleza, ni kipindi kirefu nilitumia. Kwa maana hiyo pia nikawa niko nyuma ya muda kuweza kuachieve zile dreams zangu ambazo kama mwanadamu mwingine yeyote huwa anakuwa na ndoto zake za kimaisha. Yeah. Mtumiaji yeyote wa dawa za kulevya kawaida huwa anaanza kama chaguo huru tu, kama mtu anavyojaribu kuvuta sigara au kitu kingine chochote au pombe, lakini mara ya pili inakuwa sio chaguo, inamsukuma tena kujaribu, na anapojaribu tena ndio inapomtengenezea sasa ile tunasema addiction. Sasa anapokuwa addicted ndio inakuwa yani yeye ana mambo mawili tu, anatumia ili aishi na anaishi ili atumie. Na ndio hapo sasa unaona mtu anaweza akatoka nyumbani akaenda kuishi mtaani, akalala mabarabarani huko, kwa sababu yeye katika maisha yake anakuwa na mambo mawili tu, anaishi ili atumie na anatumia ili aishi. Mimi pia nimepitia stage zote na ninafahamu unapokuwa upo katika hali hiyo, unakuwa unafanya njia na njama ili mradi tu uweze kupata zile dawa za kulevya. Na mimi kama mimi nilikuwa ninatumia kila njia kuomba, na kuna wakati mwingine nikawa hata sio mwaminifu. Na ndio hiyo iliyopelekea hata walezi, wazazi kuweza kunikataa na kuingia sasa mtaani, nikawa nikilala mtaani huko na nikibangaiza kama unavyoona vijana wengine tu wanavyozagaa huko mtaani, labda kuombaomba, kupiga debe, umeona. Na siku nyingine hata ukikuta kitu cha mtu, labda mama ntilie ameacha kwa kwenye banda lake, unachukua alimradi tu uende ukapate chochote cha kuvuta. Kiukweli mimi pia hizo stage nilifikia, umeona, na ni kitu ambacho mimi binafsi kilikuwa kinanichoma sana moyoni. Lakini kama nilivyokuambia, unapotumia dawa za kulevya unakuwa na ule msukumo wa kwamba unaishi ili utumie na unatumia ili uishi. Hata kama umechukua let's say ni simu yako hapo, mimi baada ya kuvuta ndio nitakumbuka, au labda kusema sasa hata ule moyo unaanza kunisuta.
Okay.
Lakini wakati ule nimeona ninataka kuchukua kwenda kuvuta, wazo langu linakuwa linawaza kuchukua na kwenda kuvuta.
Kwa sababu ninakumbuka kuna siku nilikutana na kipigo kikali, nilichukua viatu vya kaka mmoja. Na kwa bahati mbaya au nzuri, wakati ninachukua viatu vyake, akawa na yeye anatoka uani kuoga, bafuni. Akanikuta pale nachukua viatu vyake ili niweze kuuza nipate hela ya kununulia dawa. Kiukweli nilipigwa na ni nusu nipoteze maisha, kwa sababu nilikuja kujitambua nikiwa niko hospitalini. Ya, hicho ni kitu kimoja ambacho nakumbuka na ndio sababu niliweza kuona inatosha sasa nitafute njia mpya ya kuweza kuachana na hilo tatizo. Kuna njia mbalimbali za kuachana na dawa za kulevya. Kuna sober houses, lakini pia kuna tiba ya usaidizi wa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, I mean MAT clinic, ambapo pale waraibu hupatiwa tiba kwa muda usiopungua miaka 2 ili waweze kuachana na matumizi ya dawa kulevya. Hiyo ni ya pili. Lakini ya tatu pia kuna tiba zinazopatikana katika vituo vya afya kumsaidia mraibu kupunguza maumivu au kutoa sumu mwilini ambao wanaita detox. Hizo ni hatua tatu ambazo mtumiaji akipitia anaweza kuachana na matumizi. Lakini pia iko njia nyingine ya kutumia imani ya kiroho kama ambao mimi nilipitia pia baada ya kukutana na watumishi wa Mungu na wakanifanyia counseling na nikaweza kushika yale ambayo walinishauri, nikaweza ku overcome your situation.